Na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata muwezi kufanya myatakayo mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamupo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Matendo ya mwili ni haya, yanazungumza, yako wazi wazi, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Tunajifunza hapa juu ya uchafu. Ufisadi ni huo huo uchafu, zinifu, malaya, ingawa imeingia, yani matendo yale mabaya ya ukatili ndio inaitwa ufisadi. Ndio maana wale ambao maviongozi yanayoiba fedha za umma, fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya kwenda kununua madawa mahospitalini, fedha zile wao wanakula, wanachukua na wanawaacha watu wanakosa madawa mahospitalini. Kuna watu wanakufa kwa sababu kuna mijitu iliyokula fedha ambazo zilitakiwa kupelekwa zikanunue madawa ili watu wakienda hospitali wapate matibabu. Sasa hicho kitendo ndicho kinaitwa pia ufisadi. Fisadi ni mtu katili, ni mtu mbaya, ni mtu muovu sana, ndio anaitwa fisadi. Sasa ndio matendo ya mwili, ndio matendo ya mwili. Yuko tayari kuangamiza wengine, yuko tayari kuwatesa wengine, yuko tayari afanye uzinzi wa sharati, apate ukimwi. Hawezi kumhurumia mumewe, hawezi kumhurumia mkewe, kwamba kwa kufanya haya ninayoyafanya nitaweza kuangamiza nafsi za watu wengine. Ninaweza nikagharimu maisha ya mke wangu, ya mume wangu. Ninagharimu na kuharibu maisha ya uzao wangu, kwa sababu nikifa hakuna atakayejali familia yangu, hakuna atakayeiongoza katika maadili mazuri familia yangu. Lakini nitakwenda kuua uzao wangu, sababu na wenyewe kwa sababu ya hali ngumu, na wenyewe watakufa kwa ukimwi, watakwenda kujiuza, kwa sababu hayuko wa kuongoza, hayuko aliyeweza kuwawekea misingi iliyo bora ya maisha. Huo ndio unaitwa ufisadi. Hawezi kuwahurumia wengine, hawezi kuwajali wengine. Ufisadi, uasherati unabeba humo uchafu wa kila namna. Tulijifunza haya yote ni matendo ya mwili. Mtu ambaye yuko mwilini atafanya vyote vya wapagani, vyote vyote. Biblia inasema akili zao zimekuwa kama za wanyama. Yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili atafanya uchafu wa kila namna. Ndio hao wakati mwingine utasikia wanawataka waume wake zao wawaingilie kinyume cha maumbile. Na huyu mtu wakati mwingine ameokoka kabisa, anajiita ameokoka na anaenda kanisani na anashika Biblia, lakini mwili kwa sababu na nguvu unataka kutimiziwa tamaa yake, haja yake, anamtaka mkewe amwingilie kinyume cha maumbile. Nakumbuka mtu wa namna hii, hizi ni dalili za kuwa shoga baadaye. Hizi ni dalili, na wala usije ukashangaa atakapokuwa anaanza kuwatamani wanaume wenzake.
Kwa sababu kama anaweza akamtamani mkewe sehemu ya haja kubwa ya mavi, ujue huyu mtu ataanza, sio tu ataanza, lakini pia anatamani na makalio ya wanaume wenzake. Anatamani na haja kubwa za wanaume wenzake. Kwa sababu kuna tofauti gani?